Yes, yo, mambo vipi? Bila shaka uko fresh, uko poa kabisa. Karibu ChazBeda TV. Na hapa kabla sija kusogezea habari hii, usisahau kusubscribe YouTube channel hii ChazBeda TV. Bonyeza kitufe hicho cha subscribe, moja kwa moja utakuwa tayari unapata habari kila zitokeapo. Na hapa wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na kweli hii inamhusu huyu bwana, sijui ndo Firauni mwenyewe huyu, anaitwa Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa kifedha la Equatorial Guinea ANIF. Kwa sasa amekumbwa na kashfa kubwa kwelikweli, kubwa mno ya ngono. Alinaswa kwenye kanda akifanya ngono na wanawake takriban 400 kwa nyakati tofauti tofauti, akiwemo mke wa kaka yake, unaona bwana, binamu yake, mke wa mjomba wake ambaye kwa sasa ni mjamzito, dada wa rais wa Equatorial Guinea, wake wa waheshimiwa mawaziri, warembo kadhaa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mkosoaji maarufu wa kijamii Martins Ose anajulikana pia kama Very Darkman alifichua video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kashfa hiyo ilibainika wakati wa uchunguzi wa madai ya udanganyifu na rushwa, ambapo mamlaka iligundua zaidi ya kanda 400 za Baltasar na wanawake mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wanawake walioolewa na ambao hawajaolewa. Kwenye kompyuta yake pia na simu yake zikaonekana hizo. Inaonyesha kwamba amekuwa akikutana ili kufanya mambo yao hayo katika maeneo mbalimbali. Maeneo hayo ni pamoja na ofisini kwake, amekuwa akifanya mambo yake hayo ofisini kwake, hotelini, kwenye vyoo, huku washirika wote wakiripotiwa kutoa ridhaa yao kurekodiwa, yani kama vile walikubali kurekodiwa. Haya ndio yameibuka huko Equatorial Guinea. Ndio maana tunasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na huyu Baltasar Ebang Engonga ana mke na watoto 6, yaani ana mke wa ndoa na watoto 6, lakini ameweza kufanya ufirauni huu na wanawake takriban 400 kwa nyakati tofauti tofauti. Hii ni hatari sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii ChazBeda TV kwa kubonyeza hapo subscribe, moja kwa moja utakuwa wa kwanza.